Na Maendeleo Chadema kimeendelea na maandamano yake ya kupinga kupanda kwa gharama za maisha mkoani Shinyanga. Pamoja na wanachama wake kujitokeza katika maandamano hayo, baadhi ya wafanyabiashara katika manispaa ya Shinyanga wamelazimika kufunga maeneo ya biashara zao kwa kuhofia kutokea kwa vurugu wakati wa maandamano hayo. Hata hivyo, hadi maandamano hayo yanamalizika, hakuna vurugu zozote zilizoripotiwa kutokea, huku jeshi la polisi likiimarisha ulinzi tangu kuanza kwa maandamano hayo hadi yalipomalizika. Taarifa zaidi na Grayson Kakuru.
La mgambo likilia ujue kuna jambo. Usemi huu unaashiria neno moja tu, maandamano. Na wakati hayo yakiendelea, baadhi ya wafanyabiashara wakaona ni bora wasitishe shughuli zao kwa kipindi hicho, licha ya kutojulikana sababu yake. Maandamano hayo yaliwashirikishwa bunge na viongozi wa chama hicho kwa kutembea umbali wa kilomita 3 hadi katika uwanja wa Joshoni uliopo katika manispaa ya Shinyanga, ambapo palifanyika mkutano huo wa hadhara.
Tunashukuru kwa kura hizo, na ni kura hizo hizo ambazo zimetufanya sisi leo tukawa wabunge wa viti maalum. Tunawaahidi hatuna cha kuwalipa, ila tutatembea nchi nzima.
Na hata hoja ya suala la madini liliibuka katika mkutano huu.
Migodi ya Williamson Diamond ilianza kuchimbwa hata kabla babangu hajazaliwa, lakini wakachimba wakachimba wakachimba, Shinyanga bado tuko hivi.
Na ndipo katibu mkuu wa chama cha Chadema Dr. Wilbrod Slaa alipopanda jukwaani na kuelezea moja ya maudhui ya maandamano hayo.
Bei ya sukari iko juu, bei ya bati iko juu, bei ya sementi iko juu, bei ya chumvi na kiberiti iko juu, bei ya bia iko juu. Uchumi wa nchi umekufa.
Grayson Kakuru, TBC, Shinyanga.
Naam, siku chache baada ya serikali kupiga marufuku wanafunzi kufukuzwa shule kwa kushindwa kulipa michango mbalimbali, mkuu wa shule ya sekondari ya Nyehunge wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Sylvester Musiba amewafukuza zaidi ya wanafunzi 100 wa shule hiyo kwa kushindwa kulipa michango ya shule. Taarifa za kufukuzwa kwa wanafunzi hao zimewasilishwa na Raia Mwema kwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Aggrey Mwanri wakati wa ziara yake katika kijiji cha Kahunda wilayani Sengerema, ambapo ametoa siku moja kwa mkuu wa shule ya sekondari ya Nyehunge pamoja na uongozi wa wilaya ya Sengerema kuhakikisha kuwa wanafunzi waliofukuzwa shuleni wanarejea darasani. Richard Leo anaripoti kutoka Kahunda wilayani Sengerema.
Agizo la serikali linawataka wakuu wa shule za sekondari nchini kutowafukuza wanafunzi kwa kisingizio cha kushindwa kulipa michango mbalimbali inayotozwa na shule linaonekana kugonga mwamba katika maeneo mbalimbali hapa nchini, kufuatia mkuu wa shule ya sekondari ya Nyehunge wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Sylvester Msiba, kuwafukuza zaidi ya wanafunzi 100 kwa kushindwa kuwasilisha michango katika shule yake. Wazazi na walezi wa mji mdogo wa Nyehunge katika tarafa ya Nyehunge ni shuhuda wa adha hiyo. Wao wanasemaje?
Watoto walifukuza. Yangu ni kwamba wazazi na sisi kama wazazi tuwe tunalipa ada kwa muda mwafaka. Sio vizuri mtoto afukuzwe shule.
Walimu wangevumilia kidogo ili wajadiliane na wazazi kwamba kama hatujapata waende kwa wafuatilie shuleni kwamba wazazi, nani walimu wazazi wenzetu hatujapata. Sasa iliyopo tuendelee kuvumiliana, tulipe kidogo kidogo. Hapo mimi ningeona jambo lingekuwa safi kabisa kuliko kuwatimua.
Hali hii ya kuwafukuza wanafunzi masomo inamfanya naibu waziri wa TAMISEMI Aggrey Mwanri atumie hadhara hii kutoa msisitizo.
Tumepata taarifa kwamba kuna watoto ambao wamerudishwa nyumbani shule ya sekondari ya Nyehunge, wengine wa form 2, wengine wa form 3, wengine wa form 4. Nimeisema pale na nataka kurudia. Kwa maelekezo haya yaliyotolewa na serikali, wale watoto nikifika Mwanza wamekwisha kurudi darasani. Wale watoto wote warudishwe darasani. Na headmaster, kama ni headmaster wa Nyehunge au ni headmistress mkuu wa shule pale, ahakikisha amefanya hivyo. Ndio sekondari functional manager apokee maelekezo haya na asimamie. Na mkuu wa wilaya, tukikutana kwenye majumuisho tarehe 4, nipate taarifa kwamba watoto hao wote wamerudi darasani, na wale wengine wote ambao wamerudishwa nyumbani wote peleka darasani.
Sylvester Msiba ni mkuu wa shule ya sekondari ya Nyehunge. Yeye anasema nini?
Mkaangalia kama kuna wanafunzi ambao labda hawamo au tumewaondoa, Labda inaweza ikaeleweka hivyo, lakini hatujawahi kufanya hivyo. Sasa labda kwa watu wanaweza kusema, huwezi ukawazuia kusema.
Saa chache baada ya agizo la naibu waziri TAMISEMI, wazazi na walezi wanakutana na uongozi wa shule ya Nyehunge, huku mawasiliano yakitawaliwa kwa lugha ya Kisukuma kwa staili ya namna hii.
Tuwela hamukashika bemwe niso twetinayo tosunya notola matopanga lukihamo nolombagiko.
Richard Leo, TBC, Nyehunge, Sengerema.
Naam, staili ya mawasiliano hiyo imefunga bracket kwa wengine.